Aliyekuwa DC wa Hai Lengai Ole Sabaya amekutwa na hatia, amepewa muda ajitetee ili apunguziwe adhabu. Ameiomba mahakama imwonee huruma, kwani sio yeye bali alikuwa anatekeleza maagizo ya mamlaka yake ya uteuzi na ana mchumba walikuwa wafunge ndoa na mahari ameshalipa. Hapa kwenye mchumba, watu wengi walikuwa wanataka kumjua mchumba ambaye ametolewa mahari na Lengai Ole Sabaya ni nani huyo? Sasa wanazengwe wameshapata picha ya mchumba ambaye alikuwa anatarajiwa kuolewa na Sabaya, picha yake ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii, na mimi nimeikuta picha hii huko Instagram kwenye akaunti inaitwa Official Mtani. Yeye ameposti amesema, huyu ndo mwanamke ambaye Ole Sabaya amemlipia mahari. Sasa itakuwaje? Sijui ataweza kumsubiri. Da, miaka 30 siyo mchezo jamani. Lakini ikipitia katika komenti mbalimbali kutokana na picha hii ya mrembo huyu ambaye alikuwa anatarajiwa kuolewa na Sabaya, wengi wametoa maoni yao. Kuna huyu anajiita Makosa anasema penyewe hapo mnatangaza ili wanyapiaji wanyapie kirahisi. Hamidu anasema atafute mume mwingine akae anamsubiri mfungwa, mapenzi upepo. Leo Sabaya kupepea gerezani na yeye apepee kwa mwingine. Kuna huyu anajiita Paula anasema wewe umejuaje? Sondi anasema subiri asaidiwe kula. Ambasada anasema bongo sihami, yani wamedadisi hadi amepatikana. Godfrey anasema mimi nitaongea na Sabaya nijue kalipa kiasi gani, mimi nitalipa mara mbili yake. Konde anasema na ndiyo huyu tunayemkatia rufaa. John anasema fursa mpya kwa vijana. Picha hiyo ya mrembo ambaye alikuwa anatarajiwa kuolewa na Sabaya. Je, una mtazamo gani kwa binti huyo ambaye alikuwa ameshalipiwa mahari na Ole Sabaya ambaye amehukumiwa leo kwenda miaka 30 gerezani? Acha komenti yako. Hii ni HTM News.